Katika orodha ya mashujaa wa haki na demokrasia ambao waliuawa. Kama ambavyo amesema katibu mkuu, wako wengi, pengine kila mtu angetamani mwaka huu tuanze na fulani, lakini uongozi wa chama tuliona tuanze na hawa na mwakani tutaendelea na wengine kuwatambua kila mmoja kwa mchango wao. Nianze na wale waliouawa wakiwa katika mapambano. Wa kwanza ni ndugu Alphonse Mawazo, wakati anauawa alikuwa na miaka 39, kutoka kijiji cha Chikobe, jimbo la Busanda, Geita. Tarehe 14 mwezi wa 9 alishambuliwa na watu wasiojulikana na kupelekea mauti yake. Watu wanne walikamatwa na kuhukumiwa kunyongwa. Baadaye mahakama ilidai hawakuhusika na mauaji yake na hivyo waliachiwa huru, na ndugu Mawazo amefariki, ameuawa. Naomba makamu mwenyekiti umtangaze ndugu Mawazo kuwa shujaa wa haki.
Ninakutangaza rasmi ndugu Alphonse Chemu Mawazo kuwa shujaa wa haki na demokrasia Tanzania.
Asante sana makamu mwenyekiti. Wa pili ni ndugu Ali Mohamed Kibao, kati anauawa alikuwa na miaka 69, mkazi wa Tanga mjini. Alichukuliwa ndani ya basi alipokuwa akitoka Dar es Salaam katika majukumu yake ya shughuli za chama akielekea Tanga, na watu waliojitambulisha walimchukua kwenye basi, walijitambulisha kuwa ni polisi mnamo tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2024, na kesho yake tarehe 7 siku kama ya leo mwezi wa 9 mwili wake uliokotwa maeneo ya Ununio mkoani Dar es Salaam akiwa na majeraha mengi na akiwa amemwagiwa tindikali na akiwa ameuawa. Makamu mwenyekiti, naomba umtangaze ndugu Ali Kibao kuwa shujaa wa haki.
Ninakutangaza rasmi ndugu Ali Mohamed Kibao kuwa shujaa wa haki na demokrasia Tanzania.
Asante sana. Watatu ni Bi Aquilina Aquilini. Wakati anauawa alikuwa na miaka 22. Yeye ni mkazi wa Rombo mkoa wa Kilimanjaro. Tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2018 alifyatuliwa risasi ya kichwani na askari polisi waliokuwa wakiwazuia mawakala wa Chadema waliokuwa wakielekea halmashauri ya manispaa ya Kinondoni baada ya msimamizi wa uchaguzi ndugu Karumjuli kugoma kuwapatia nakala za viapo mawakala wa Chadema katika uchaguzi mdogo wa ubunge wa jimbo la Kinondoni. Na baada ya kupigwa risasi Bi Aquilina Aquilini alifariki dunia. Makamu mwenyekiti, naomba mtangaze Aquilina Aquilini kuwa shujaa wa haki na demokrasia Tanzania.
Ninakutangaza rasmi Bi Aquilina Aquilini kuwa shujaa wa haki na demokrasia Tanzania.
Asante. Wanne ni ndugu Daudi Mwangosi, mwanaume, mpaka anafariki alikuwa na miaka 40. Huyu alikuwa mwandishi wa habari wa chombo cha Channel 10. Alilipuliwa na bomu la machozi tumboni lililosagasaga tumbo lake nje na kupelekea mauti mara moja. Alilipuliwa kwa bomu tumboni lililoelekezwa na askari polisi tarehe 2 Septemba mwaka 2012 huko katika kijiji cha Nyororo Ludewa mkoani Njombe. Tukio hili lilitokea wakati ambapo polisi walienda kuzuia shughuli za mkutano wa Chadema ya kuzindua ofisi ya chama. Makamu mwenyekiti, naomba mtangaze ndugu Daudi Mwangosi kuwa shujaa wa haki na demokrasia Tanzania.
Ninakutangaza rasmi ndugu Daudi Mwangosi kuwa shujaa wa haki na demokrasia Tanzania.
Asante. Watano ni Bibi Judith William Mushi, mwanamama mkazi wa Sombetini Arusha. Alikuwa kiongozi wa BAWACHA kata ya Sombetini. Aliuawa wakati ambapo watu wasiojulikana waliporusha bomu la mkono katika viwanja vya Soweto Arusha wakati wa kufunga kampeni ya uchaguzi mdogo wa kata nne za udiwani kwenye jiji la Arusha. Na bomu hilo liliporushwa lilipelekea mauti yake, ambapo lilipolipuka lilimchana chana na kumrarua uso, kifua na tumbo pamoja na watu wengine mnamo tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2013. Makamu mwenyekiti, ninaomba umtangaze Judith William Mushi kuwa shujaa wa haki na demokrasia Tanzania.
Ninakutangaza rasmi Mama Judith William Mushi kuwa shujaa wa haki na demokrasia Tanzania.
Wa sita ni ndugu George Juma Mohamed, wakati anauawa alikuwa na miaka 41, mwenyeji wa kata ya Mkwese, wilaya ya Manyoni, mkoani Singida. George alikuwa mgombea wa uwenyekiti wa kijiji na mnamo usiku wa saa 7 siku ya tarehe 27 Novemba alivamiwa na askari akiwa nyumbani kwake na wakampiga risasi zilizokatisha uhai wake mbele ya mke wake na watoto wake. Makamu mwenyekiti, naomba mtangaze ndugu George Juma Mohamed kuwa shujaa wa haki na demokrasia Tanzania.
Ninakutangaza rasmi ndugu George Juma Mohamed kuwa shujaa wa haki na demokrasia Tanzania.
Asante. Wa saba ni ndugu Godfrey Luena, mwanaume toka kata ya Namwala, jimbo la Kilombero, mkoani Morogoro. Ndugu George alikuwa diwani wetu wa kata ya Namwala kupitia Chadema na aliuawa kwa kukatwakatwa na mapanga mikononi, kifuani na kichwa kucharangwa kwa shoka kichwani, kupasuliwa kwa shoka kichwani tarehe 22 Februari mwaka 2018 akiwa nyumbani kwake, mke wake na watoto wake wakiona tukio la yeye kucharangwa na kupasuliwa kichwa kwa shoka kichwani katika kijiji cha Namwala, wilaya ya Kilombero, mkoa wa Morogoro. Makamu mwenyekiti, naomba mtangaze ndugu Geoffrey Luena kuwa shujaa wa haki na demokrasia Tanzania.
Ninakutangaza rasmi ndugu Godfrey Luena kuwa shujaa wa haki na demokrasia Tanzania.
Wanane ni ndugu Daniel John Utenga, mpaka anafariki alikuwa na miaka 37. Ndugu Daniel John Utenga na maarufu alikuwa katibu wa Chadema kata ya Hananasifu, wilaya ya Kinondoni. Alitekwa na watu wasiojulikana siku tatu baadaye, yaani tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2018, mwili wake uliokotwa kwenye kiroba ukiwa umefungwa akiwa tayari amekwisha uawa katika fukwe za Coco Beach. Makamu mwenyekiti, naomba umtangaze ndugu Daniel John Utenga kuwa shujaa wa haki na demokrasia Tanzania.
Ninakutangaza rasmi ndugu Daniel John Utenga kuwa shujaa wa haki na demokrasia
Asante makamu mwenyekiti.
Tanzania.
Asante. Anayefuata wa tisa ni ndugu Omar Ismail, mwanaume mkazi wa Arusha mjini. Ndugu Omar Ismail aliuawa kwa kupigwa risasi na polisi tarehe 5 Januari mwaka 2011 wakati wa maandamano makubwa yanayojulikana maandamano ya Arusha ya Januari 5 ambayo yalikuwa na lengo ya kupinga uchaguzi uliomweka meya batili katika jiji la Arusha na dhuluma iliyofanywa ya kuidhulumu nafasi ya umea ambayo ilikuwa ni stahiki kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwenye jiji la Arusha. Hivyo ndugu Omar Ismail katika maandamano ya kupinga dhuluma ile aliuawa kwa kupigwa risasi. Naomba makamu mwenyekiti umtangaze ndugu Omar Ismail kuwa shujaa wa haki na demokrasia Tanzania.
Ninamtangaza rasmi ndugu Omar Ismail kuwa shujaa wa haki na demokrasia Tanzania.
Na wa 10 katika kategori hii ya waliouawa katika season hii ya kwanza ya maadhimisho ni ndugu Michael Joseph Maseroi, mpaka anauawa alikuwa na miaka 30 kutoka Tarime mjini. Aliuawa kwa kuchomwa visu na vijana wa CCM katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2005. Makamu mwenyekiti, naomba mtangaze ndugu Michael Joseph Maseroi kuwa shujaa wa haki na demokrasia Tanzania.
Ninakutangaza rasmi ndugu Michael George Masiroi kuwa shujaa wa haki na demokrasia Tanzania.
Asante sana makamu mwenyekiti na Watanzania wote ambao mnafuatilia. Sasa tunakwenda kwenye kategori nyingine ya mashujaa.